Saba za kupata tunu au zawadi. Tunu saba za kupata. Saba za kupata zinazotafutwa na watu wengi au wote. Tunu saba za kupata zinazotafutwa na watu wengi. Mstari tunaokwenda kuangalia ni kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 11 hadi 12. Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi 12 nasema hivi: Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10 mara 10,000, 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, andika uweza, utajiri, andika utajiri, na hekima, andika hekima, na nguvu, andika nguvu. Weka vizuri, siweke miguu kama nyumba hii ni ya nani hapa. Nafikiri ni ya kwako. Na heshima, andika heshima, na utukufu, andika utukufu, na baraka, andika baraka. Ziko ngapi hizi? Ziko saba. Uweza, anapozungumzia uweza na heshima na nguvu ni vitu viwili tofauti. Uweza maana yake mamlaka. Mamlaka ni uwezo wa kuamuru na kusimamia unachoamuru. Alafu kuna utajiri, alafu kuna hekima, alafu kuna nguvu, alafu kuna heshima, alafu kuna utukufu, alafu kuna baraka. Ni nani asiyetaka hivyo vitu? Ni nani asiyevitaka hivi? Ni nani asiyetaka awe na mamlaka? Ni nani asiyetaka awe na utajiri? Ni nani asiyetaka awe na nguvu? Ni nani asiyetaka awe na hekima? Ni nani asiyetaka awe na utukufu? Ni nani asiyetaka awe na baraka? Ni nani hataki hivyo vitu? Ndio nasema ni tunu saba ambazo Mungu anaofa kwa mtu. Sasa kuna namna yake ya kuvipata hivi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote hivi ndivyo wanadamu wanavyosumbuka navyo, ndivyo wanavyohangaika navyo, ndivyo wanavyong'ang'ana navyo.
Awe na utukufu, jina lake lijulikane, jina lake lifahamike, maisha yake abadilike, awe na utajiri, awe na baraka. Hakuna mtu ambaye hataki vitu saba hivi ambavyo ni tunu anayotoa Mungu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni tunu au zawadi ambazo mwana-kondoo wa Mungu Mwenyezi Mungu alimpa. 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 Kwa njia ya msalaba akapokea hivi. Ndio inachosema pale. Biblia inasema wazi, wakisema kwa sauti, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki mambo saba haya, inaweza kana sio somo zuri kwako. Lakini hakuna mtu awe mtumishi, awe mshirika wa kawaida, awe ameokoka zamani, awe ameokoka sasa, asiyetaka hivi vitu vyote. Hakuna mtu asiyetaka. Hakuna mtu asiyetaka heshima. Hakuna mtu asiyetaka utajiri. Hakuna mtu asiyetaka hekima. Hakuna mtu asiyetaka nguvu. Hakuna mtu asiyetaka utukufu. Hakuna mtu asiyetaka baraka. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini issue ni siri. Ninapataje hivi vitu? Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ninapataje hivi vitu? Hapo ndio issue. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Siri haiko kwenye hivi vitu saba, siri iko kwenye kuchinjwa. Funguo uko kwenye kuchinjwa, ndipo unapata hivi vitu. Asingechinjwa, maana yake asingepata vitu vyote saba ambavyo vilimfanya awe wa tofauti katika maisha ya kwake na katika huduma yake, pamoja na kwamba alifanya huduma kwa miaka 3 na miezi 6 na aliishi miaka 33 na miezi 6 akawa amesulubiwa, lakini kazi yake iliacha alama mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ili upate tunu ya kiungu kwenye mambo saba, siri iko kwenye kuchinjwa au siri iko kwenye dhabihu. Siri iko kwenye dhabihu. Astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea. Kule kuchinjwa ama ile sadaka ama ile dhabihu ilimpa kuna vitu kuvipokea. Kuna vitu kuvipokea ambavyo ni vitu saba ambavyo Yesu alivipokea kutokana na kuchinjwa kwake. Unaona Yesu akipokea vitu vyote saba, akipokea uweza, akipokea utajiri, akipokea hekima, akipokea nguvu, akipokea heshima, akipokea utukufu, akipokea baraka. Siri ya Yesu ilikuwa ni kwenye kuchinjwa. Tuko sasa. Wengi ukiwauliza watumishi ama ukiwauliza watu wanatafuta baraka sana, wanatafuta heshima, wanatafuta kuinuka, wanatafuta utajiri, lakini hawaangalii siri ya utajiri ni nini, siri ya heshima ni nini, Kuinuka ni nini? Siri ya kuwa na nguvu ni nini? Siri ya kutembea kwenye vitu saba hivyo ni nini? Siri iko kwenye kuchinjwa. Sasa unaposema wewe ni Mkristo, unaposema wewe ni Mkristo, maana yake unamfuata Yesu. Moja, mbili, maana yake unafanya kile alichokifanya. Hapo ndio kazi. Sababu baba, nifanye nini heshima, fanye nini heshima hiyo. Unaposema wewe ni Mkristo, maana yake kuna vitu viwili tunategemea kutoka kwako. Tunasema unamfuata nani? Kristo. Moja, mbili, unafanya kile alichofanya. Leo hii watu wanataka heshima mbali na dhabihu au mbali na sadaka. Watu wanataka kuinuka mbali na sadaka au dhabihu. Watu wanataka utukufu mbali na sadaka au dhabihu. Watu wanataka utukufu mbali na dhabihu. Kwa lugha nyingine, anachozungumza yule mwanakondoo aliyechinjwa baada ya zile gharama ndiye alistahili kupokea uweza, alistahili kupokea utajiri, alistahili kupokea hekima, alistahili kupokea heshima, alistahili kupokea utukufu na alistahili kupokea baraka. Ni mwanakondoo aliyechinjwa ndiye alistahili kupokea vitu vyote saba. Kwa hiyo unaposema ya kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni wa Kristo, maana yake ni kwamba kwa ujumla unamfuata Yesu, lakini unafanya kile alichofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo chanzo cha yote ambayo Mungu tupatia kwa kweli, cha kwanza ni dhabihu. Ni dhabihu. Dhabihu ndio chanzo cha yote. Sadaka ndio chanzo cha yote. Kuchinjwa ndio chanzo cha yote. Unajua kuchinjwa maana yake upotee kabisa, usionekane, aonekane. Ndio chanzo cha baraka zote. Ndio chanzo cha heshima, ndio chanzo cha hekima, ndio chanzo cha utukufu, ndio chanzo cha nguvu, ndio chanzo cha uweza. Mtu yoyote aliye ndani ya Kristo alafu anadharau hali ya kujidhabihu, maana yake anajiepusha na vitu vyote sana. Unapodharau hali ya dhabihu, kwamba ishu ya dhabihu kwako sio ishu, maisha ya kujitoa kwako sio ishu, maisha ya kupotea ili aonekane sio ishu, maisha ya kuchinjwa maana yake kutolewa kabisa uhai wako sio ishu. Unapodharau ishu ya dhabihu katika maisha yako ya ulokole, maana yake unajitenga na heshima, unajitenga na uweza, unajitenga na nguvu, unajitenga na utukufu, unajitenga na baraka, unajitenga na heshima. Na ndio maana tuna Wakristo wengi sana watasema misemo wanavyosema, watatamka, lakini kwenye eneo la wao kuwa dhabihu, kuchinjwa, maana yake wanajikuta wanapotea, kile kitu hawakipati ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yao. Kuchinjwa ndio ufunguo wa kutembea kwenye baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa mabwana apewe sifa. Na hii ndio sababu mara kwa mara tunakupatia msalaba, mara kwa mara, mara kwa mara. Unapozungumzia msalaba usiseme juu ule wa Yesu. Nitakuonyesha mstari unasema tujitwishe na sisi msalaba, kwa sababu ndio imebeba tu. Unataka kuwa mwimbaji mkubwa, iko sio kwenye kuchinjwa.
Unataka kuwa mwimbaji wa heshima, siri iko kwenye kuchinjwa. Unataka kuwa mhubiri wa kila taifa, siri iko kwenye kuchinjwa. Unataka vitu vyako vivuke mipaka, siri iko kwenye kuchinjwa. Unataka kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako, siri iko kwenye kuchinjwa. Unataka kuona mabadiliko ya kimaisha, siri iko kwenye kuchinjwa. Soma neno, utakaa na maneno na kukoti mistari, siri iko kwenye kuchinjwa. Nimesema kuwa Mkristo maana yake ni kumfuata Bwana, ya kwanza. Ya pili ni kufanya kile alichofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachozungumza nini? Lazima tukubali kuchinjwa kwa ajili ya makusudi yake. Narudia tena, lazima tukubali kuchinjwa kwa ajili ya makusudi yake. Siri kubwa ya maisha ya ufanisi, maisha ya uweza, maisha ya ukuu iko kwenye kuchinjwa, iko kwenye dhabihu. Kuna siri ya dhabihu, kuna siri ya sadaka. Mimi sisemi sadaka unazotoa, mimi sizungumzii hizo ambazo hizo sasa zimekuwa ndio issue sasa. Sizungumzii hizo. Unataka heshima, unataka utajiri, unataka hekima, unataka baraka, unataka kuinuka. Siri wapendwa iko kwenye kuchinjwa, kufa kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Yaani kubali kufa kwa ajili ya makusudi ya Mungu, kubali kufa kwa ajili ya kusudi la, kubali kufa kwa ajili ya makusudi yake. Ndipo utaona unaibuka, ndipo utaona unainuka, ndipo utaona jumbe zinaanza, ndipo utaanza kuona heshima yako inaumbika, ndipo utaanza kuona baraka zako, ndipo utaanza kuona watu wanakupa mkono wa heshima. Siri iko kwenye kuchinjwa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ukijua hii utapiga mwendo kwa namna pekee. Jamani, siri ya mafanikio iko kwenye kuchinjwa au dhabihu. Mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili kupokea uweza. Mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili kupokea utajiri. Mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili kupokea hekima. Mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili kupokea nguvu. Mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili kupokea hekima. Mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili kupokea heshima. Mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili kupokea utukufu. Mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili kupokea baraka. Kwa hiyo siri iko kwenye kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Utayari wako wa kufa kwa ajili ya Mungu ndiyo siri kubwa kabisa ya kupata vitu vinne, vitu saba. Utayari wako wa kufa kwa ajili ya Mungu, yaani kufia kusudi ambalo Mungu amekuletea, kufia shauri ambalo Mungu amekupa, kufia kile ambacho Mungu ametaka amekusaidia upate kukaa hapa duniani, kukifia hicho ndio siri ya vitu saba. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa jamani? Tuko sawa sawa? Inapofika kwenye ishu hizi za mafanikio, mtu mmoja nikawa naongea na baba, maisha magumu. Maisha magumu yanamfanya hata kanisani asije. Maisha magumu.
Nilimwambia wewe bado ni mtoto, kwa sababu hata hicho unachokiamini ukijui, hata unachokiamini ukijui. Tunafundisha hapo, watu wanajaza box wanaweka pembeni. Sio nafikia kuna njia nyingine Mungu anatumia kwa ajili ya kuwasaidia watu. Hizo njia ambazo unaona za hovyo, si ndio tunazitumia hizo hizo na Mungu anatusaidia hizo hizo. Ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki, na hayo mengine mtazidishiwa. Na hayo mengine ya nini? Ya kula, ya nini? Ya kunywa, ya nini? Ya kuvaa, vitu ambavyo watu wote wanavihitaji. Lakini siri iko kwenye kwanza. Kipaumbele chako cha kwanza ni kipi? Anaposema utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine utazidishiwa. Kwa lugha nyingine, utafute mapenzi anayotaka kwako, mpango aliyoweka kwako. Ule ndio umebeba heshima, ule ndio umebeba kuinuka, ule ndio umebeba kutambulika, ule ndio umebeba nguvu, ule ndio umebeba utukufu, ule ndio umebeba heshima. Kila ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako, huo ndio ufalme wake kwanza. Hicho ndio unapaswa ukiishi, hicho ndio unapaswa ukae nacho, hicho ndio unapaswa ukikuze, hicho ndio unapaswa ukiinue, hicho ndio kinaleta heshima. Watu hawatakujua kama haujakaa kwenye leni yako ambayo Mungu amekusudia. Ndio maana tafuta kwanza ufalme wake na haki yake. Leo hii nikija kuzungumza vitu vingi vya kiuchumi utashangaa namna ambavyo watu wameshagongwa muhuri wa chapa bila kujua. Lakini wako kanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tafuta kwanza ufalme wake. Tafuta kwanza mapenzi yake anayotaka kwako. Tafuta kwanza mpango wake mkamilifu wa maisha yako. Tafuta kwanza hicho. Hapo ndio kumebeba vitu saba. Sasa Baba, naomba unibariki niinue. Anakuinua kwenye leni ipi? Mungu anawabariki watu kwenye leni walionayo ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yao. Mungu akubariki nje ya mpango wake, akuinue nje ya mpango wake. Ni sawasawa unafanya kazi posta, unakwenda kuomba mshahara elimu, watakupa hela? Hawezi wakakupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mpango wa Mungu. Haijalishi ni mdogo, haijalishi ni mkubwa, kuna kitu ambacho Mungu amekuletea. Hicho ndio kimebeba heshima yako, hicho ndio kimebeba baraka zako, hicho ndio kimebeba utambulisho wako, hicho ndio kimebeba kuinuka kwako, hicho ndio kimebeba heshima yako. Ishi katika hicho, kufa katika hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako uwe mwanakondoo wa dhabihu basi. Rudia tena. Rudia tena. Watu wanapenda baraka. Baraka, nimeona baraka, nimeona baraka, nimeona baraka. Unajua siri ya baraka inapokuja, siri ya baraka kwenye kufa. Iko kwenye kufa. Wale watu ambao wanaonekana hawana, wanasumbuka, wanahangaika kwa ajili ya kile ambacho Mungu amewaita, ndio wale wanaokwenda kusimama kwenye heshima. Wote wakikubali na kutiririka kwenye ule mpango na kubali kufia mpango wa Mungu juu ya maisha yao, hao ndio Mungu anawainua, hao ndio Mungu anawapa heshima, hao ndio Mungu anawabariki, hao ndio Mungu anawapa utukufu. Ni wale wanaoishi sawasawa na kusudi lako. Kumbuka, Mungu hakubariki nje ya kusudi aliyokusudia. Mungu afanye kazi hiyo. Tuko sawa? Tuko sawa? Na ukikaa kwenye mpango huo utaona vitu vinatiririka.
Pamoja na kwamba kutakuwa kuna uzito na ugumu na mapambano na mashindano, lakini ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna heshima. Utashangaa njia ambayo wengine hawakuona ndio Mungu anatuongezea njia. Utaona upenyo Mungu anakupenyeshea. Cha kwanza ni kujua uishi na ufe kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekuletea. Hilo ndio kazi kubwa. Ndio maana tuna watu wengi maisha yao ni ya kuungaunga, kwa sababu kwanza hawajui hivi vitu kwamba hili wapate kuwa na maisha ya mafanikio lazima waishi sawasawa na kile ambacho Mungu anataka. Pale watapata heshima, watapata kuinuliwa, watapata baraka, watapata utajiri, watapata nguvu, watapata uweza. Siri iko kwenye dhabihu. Fia hicho. Unaona kama nani, kama mfano kama Hana yuko na watoto. Maana kama yeye afikia hatua ya kufa kwa ajili ya hao watoto, yaani hafikia hatua ya kusulubiwa kwa ajili ya hao watoto, aliye mbele za Mungu juu ya watoto, afunge mbele za Mungu juu ya watoto, atafute, si rahisi akapewa heshima na Mungu. Ndio maana wengi wanachukulia mambo ya Mungu kama ya ziada sana, wanachukulia mambo ya Mungu kama ziada. Inapofika haswa kwenye issue ya Mungu, watu wanaweka pembeni, mambo yao yanakuwa ni the first. Sasa huwezi pata heshima kwa Mungu kama mambo ya Mungu kwako ni ya pili ya tatu. Upate heshima, utakaa kwenye kile kile kiwango. Lazima ifikie hatua mtu anakuwa kama mweu, kama vile chizi kabisa kwenye mambo ya Mungu. Yaani anapofika swala la Mungu, mambo mengine yanakaa pembeni. Ni mpaka hali ya kiroho ya mambo ya roho yawe na nguvu zaidi ya mambo ya mwili, ndipo utaona baraka. Kama mambo ya roho hayana nguvu zaidi ya mambo ya mwili, mambo ya mwili yana nguvu zaidi ya mambo ya roho, usitegemee baraka saba hizi. Usitegemee. Unaweza ukalia, ukaomba, ukagaragara hapo, utapata kitu, kwa sababu yeye aliyechinjwa ndiye anastahili kupokea. Imekaa sawa? Nimeona watu wanahangaika sana, hata muda wa kuja kanisani unakuwa ni shida, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Hata ukimwambia okay, nenda mwaka mzima sasa tuone umepata nini, hakuna. Hawajui kwamba siri ya uchumi wa kiroho kwanza kabla ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo lazima uwe mwanakondoo wa dhabihu, lazima uwe mwanakondoo wa sadaka, lazima uwe mwanakondoo. Jifunze kufia hicho, jifunze kufa kwa ajili ya hicho. Lakini kama unafanya mambo ya Mungu na yale aliyokuambia kama ziada, huwezi pata zile baraka hizi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Umaarufu wote wa Yesu ambao baada ya kufufuka, umaarufu wote, siri ilikuwa hapo. Siri ilikuwa hapo. Umaarufu wa Yesu ulikuwa ni msalaba. Maana yake nini? Alitiririka katika mpango wa Mungu juu ya maisha. Yeye mwenyewe alikuwa maarufu kwa sababu alijiruhusu mwenyewe. Alijiruhusu mwenyewe kubatizwa na ubatizo usumbufu. Msalaba ni usumbufu, msalaba ni mateso, msalaba ni mahangaiko, msalaba ni yani, nitakwambia tabia kama nne za msalaba ili upate kuona na wewe jilinganishe ili ugundue. Ndio maana tunawaambia tubarikiwe, lakini hakuna kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima mtu afe kwenye kile ambacho huyu Mungu amemletea, ndipo apate kuona kuna vitu vinainuka, ndipo apate kuona uhalisia. Lakini kama bado mwenyewe hajaamua kujiruhusu, hajaamua kujiruhusu kufa, kuna vitu atakaa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Yesu ni maarufu kwa sababu alijiruhusu mwenyewe kubatizwa na ubatizo huu msumbufu. Unaweza kusema unaipata wapi?
Ubatizo msumbufu wa msalaba. Mathayo 20:22. Mathayo 20:22. Mathayo 20:22. Matthew. Mathayo sura ya 20 ule mstari wa 22. Kuna watu walienda kwa Yesu, anasema hivi 22, Tanzania 21, anasema 21 23, anasema ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanaye, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akaambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia kwenye 23, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Mimi sitaki kuzungumzia hii, ninazungumzia kukinywea kikombe. Yesu alilipa gharama na hawa pia wakalipa nini? Gharama. Walifanyika sadaka, Yesu pia alifanyika sadaka. Nimekwambia ukisema wewe ni Mkristo, yako maeneo mawili. Cha kwanza umfuate, cha pili ufanye kile alichofanya. Na hapa ndio wengi hawataki. Hapa ndio wengi hawataki kabisa kwenye hiyo jambo. Kwa hiyo anazungumzia ni ubatizo, anazungumzia ni hali ya mateso, anazungumzia ni hali ya masumbufu. Wakati nitakapokuwa nazungumza kipindi fulani juu ya namna ya kujua, namna ya kujishusha na nini, utanielewa nazungumza hivi. Lakini nakwambia Ukristo si maisha ya umekaa hivi, ni vipindi vigumu unavyokutana navyo, ni vizingiti, ni vizuizi, ni kila aina ya changamoto unazokutana nazo, lakini zina lengo zuri sana katika maisha yetu. Tuko sawa? Kama ulijua kwamba Ukristo ni lele mama tu, utapata unachotaka, utapata mume tu kwa sababu nimekuja kanisani, utapata sijui nini pesa, utapata nini, utapata pesa. Baada ya muda unaingia kwenye shida. Utakuta hata kile unachokisubiri wala hukipati. Na huku labda umetumainishwa na hujajifunza namna ya kuingia kwenye gharama, utajikuta baadaye unaona kama ni waongo. Kumbe si kweli. Ukristo ni gharama. Maisha ya msalaba ni maisha ya gharama. Maisha ya msalaba ni maisha ya mateso. Maisha ya msalaba ni maisha ya masumbufu. Ndiye anawaambia huo ubatizo. Kwa lugha nyingine itafikia hatua sasa unawaambia watu namna ambavyo umepitia kwenye mambo magumu, namna gani umekoswa koswa na mapepo, namna gani umekoswa koswa na wachawi, namna gani umetengenezewa zenge ukapenya, namna gani umeingia kwenye haja, yaani Ukristo namna gani umetoka chupuchupu kwenye mikono yao. Hata Yesu sikuwa shangaa naenda toka anapiga yao. Sio jumbe ambazo wapendwa wanapenda mazuri, baraka. Sawa, zipo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Wanafikiria kupata baraka, wanafikiria kupata utukufu, wanafikiria kupata nguvu, ni maneno mdomoni, kumbe ni issue ya kidhabihu. Anaweza akakoti mistari na akakoti mistari, lakini kama hajaamua kuingia practical kwenye eneo la dhabihu, inakuwa ni issue, sio rahisi. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 19. Korinto wa kwanza sura ya 9. Korinto wa kwanza 15:31. Samahani, Korinto wa kwanza 15:31. Korinto wa kwanza 15:31. Korinto wa kwanza 15:31. Na ndugu zangu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Nilikuwa ninajaribu kuangalia wakati mmoja, kuna mtu alipata nafasi ya kwenda mbinguni, alafu alikuwa anaongea na Yesu, lakini pia alipata nafasi ya kuongea na Paulo. Alafu baadaye Yesu alikuwa anasema Paulo alikuwa na madhaifu kama watu wengine, lakini kilichokuwa kinamsaidia kila wakati ilikuwa ni namna ya kunyenyekea kila wakati. Alikuwa anatambua kosa kila wakati, anarudi msalabani kila wakati. Lakini siri moja ya maisha ya Paulo ilikuwa ni maisha yaliyokufa. Maana yake anasema kila siku anafanya nini? Anakufa. Unajua maana ya kila siku kufa? Maana yake haishi kwa ajili yake, anaishi kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Yaani imefikia hatua anaishi kwa ajili ya Mungu na watu. Mungu na watu. Ukishafikia hatua ya namna hiyo, uko mahali pazuri. Yaani hutaki kufanya kitu ambacho si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila siku alikuwa anaishi kwa ajili ya Mungu, lakini pia alikuwa anaishi kwa ajili ya watu. Ndiyo ilikuwa maisha ya Paulo. Ndio maana anasema kila siku ninakufa, kila siku. Maana yake anahakikisha ya kwamba anafanya kile tu ambacho Mungu anataka afanye na kile tu ambacho Mungu anataka afanyie watu. Na hii ni ngumu sana kwa watu. Bado wana ile selfish, bado wanaishi wao, bado wanajiwazia wao, hawajafikia hatua ya kuweka mawazo yao mbali, Yesu ndiye asimame. Bado wanajilimbikizia wao, bado wanajifikiria wao. Ikishafikia hatua namna hiyo, fahamu mtu hajafa. Sasa kama hajafa, maana yake heshima, utukufu, baraka, utajiri, heshima sio rahisi kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kila wakati ndani ya mawazo yako, ishi kwa ajili ya Mungu, ishi kwa ajili ya wengine, ishi kwa ajili ya Mungu, ishi kwa ajili ya wengine, ishi kwa ajili ya Mungu, ishi kwa ajili ya wengine. Ndani yako kusiwe na selfish. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kama kuanzia mwanzoni mwa mwaka wewe unafikiriaga yako tu na familia yako tu na nyumba yako tu na watoto wako tu, wewe hujafa, bado hujafa. Lazima ifikie hatua Mungu achukue nafasi ya kitu kingine kisichukue nafasi katikati yako. Uishi kwa ajili yake. Ndicho Yesu alichokuwa anakifanya, alikuwa anaishi kwa ajili ya Mungu tu. Na ni ngazi nyingine, that's why hatuoni hizi baraka. Tutazisema, tutazikiri, tutaziandika kwenye ukuta, lakini hatuwezi tukaziona. Kwa nini? Kwa sababu bado mindset zetu hazijafikia hatua ya kubadilika, kwamba sasa mimi niko kwa ajili ya Mungu, niko kwa ajili ya Mungu na kazi yake.
Niko kwa ajili ya Mungu na kazi yake. Niko kwa ajili ya Mungu na kazi yake. Niko kwa ajili ya Mungu na kazi yake. Maisha mengi ya matatizo ya watu mpaka kwenye biashara, chanzo ni hichi. Utapokeaje uwezo wa kibiashara kama hujafa? Utapokeaje nguvu za biashara kama hujafa? Utapokeaje utukufu kwenye biashara yako kabla hujafa? Utapokeaje baraka kwenye biashara yako kabla hujafa? Yeye aliyekufa ndiye anayestahili kupokea. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Lazima ujifunze hivyo vitu kwamba uishi kwa ajili yako. Ndio maana lazima ujifunze kumwambia Bwana, si mimi naishi, ni wewe. Si mimi naishi, ni wewe. Huwa namwambia kila wakati Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, chukua zaidi yangu, nipe zaidi yako. Chukua maisha yangu, nipe maisha yako. Chukua nguvu zangu, nipe nguvu zako. Chukua maneno yangu, nipe neno lako. Chukua fikra zangu, nipe fikra zako. Tawala maisha yangu kabisa, kutokea utosini mpaka katika wayo. Ongoza hatua zangu.